Hello, hello watu wangu wa nguvu, it's your boy Markins K. Mkisikia hiyo sauti ni Udaku Reloaded. Udaku ni dawa ya furaha, ukikosa unapatwa na huzuni. Na leo tunawazungumzia Edday Nderitu na Samidoh. Edday Nderitu kuna post fulani aliweza kuipost pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, na post yenyewe imeweza kupata mixed reaction na kuashiria kwamba mambo ya mahusiano kati yao hayapo kama awali. Kama poa mnajua Samidoh na Edday wameweza kutoana mbali mpaka wakati walipokuwa wakiwa katika shule ya upili. Wacha niwasomee post yenyewe venye aliandika. Alisema kwamba it has been exactly 15 years of marriage full of ups and downs. It was humble beginning where little was enough for us. For the last 3 years it has been nothing but pain. I have remained faithful to you regardless of disrespect, humiliation and being trolled on social media. You have made me look dumb and took my silence for granted. I have helped you nurture your talent and supported you through it all. But one thing I have said to you, and I am saying here again, I will not raise my kids in a polygamy family, especially with a woman who is older than me by more than 10 years, has no morals and zero respect to my family. Kiura kia ngafa. As you put it, I have asked God every day to give me strength to pray for you, but today I have nothing to tell God about you. You have dragged and put me and my kids in an ocean of pain. May you remember this day. Na hii ni kuashiria kwamba mkewe ashanawa mikono, anataka kutoka kwa ndoa kwa sababu hataki kushiriki na katika mahusiano na Samidoh katika ndoa ya wake wengi. Na kumekuwa na positive reactions za comment pale, wacha niwasome kadha wa kadha. Wale wa lazima akae men are polygamous, ange make it clear from the start kama Muigai si kuficha na disrespecting her kwa public. Hata Edday akikaa one thing, hiyo marriage itaishi. Unaona? So the comments are so positive and all in all hapa tunaona hii ndoa haiendi mahali. Hadi kuna mwingine alisema hata akirudia, hata akiweza achana na bado na huyo mwanamke mwingine, bado inaashiria kwamba hii ndoa yao itaenda mbali, kwa sababu ni ndoa ambayo haina faithfulness pale, na pia Edday amewekwa katika position ambayo si rahisi kujitoa, kwa sababu anaona huyu mumewe si kamili tena. Wadau, hayo ni hayo kwa leo, na kama huja subscribe, kindly go and subscribe. Shukran.